Hizo nguo unafua aje?
Hmm?
Kwa nini unafua nguo hivyo? Hizo ni steni za nini hizo unaona umebakisha huko? Hiyo nguo nataka itokee kama mashini, sawa?
Yeah.
Sijui kwa nini unafanya fanya hivi ni kama mtu hajakula na vile unakula chakula mingi huku. Wacha kuniangalia hivyo unaniangalia. Hata huna adabu. Ulikuwa umefikiria sasa umechukua mamlaka sasa ni wewe kusema. Kijana mdogo sasa. Alafu hicho kisichana ulikuwa unaniletea ni ati this is my fiancé. Hata adabu hauna. Hiyo na yeye ulikuwa umeokota wapi? Anaweza taka kuona hicho kitoto kienu hicho. Hata kuchagua uwezi chagua kitu inaonekana. Unakuja kuniletea hapa kwa nyumba yangu mimi, kwa nyumba yangu. Mbilimbili. Na wewe nakwambia, eh? Next round jaribu kama kosa kidogo tu hivi, eh? Utaozea ndani wewe na kuitia polisi hapa. Eh. Eh. Unadhani wewe ni nani? Wewe ni nani? Ati unataka kunikalia chapati mimi sasa? Hivi ndio nitatuma, hivi ndio nitatuma. Hayo hukutuma. Nikupatie simu yangu utume tena. Nitume video, nitume video, nitume video. Hebu hizo nguo fua vizuri, unafikiria ni za pesa ngapi? Na kushika vile unashika hapo. Hizo zikinunuliwa hata huko umezaliwa. Nakuonyesha wewe. Tutapelekana na wewe. Hii kazi utafanya mpaka wakati nitasema. Hakuna mshahara. Hello mwalimu. Yes. Ati? Amepelekwa hospitali gani? Ni nini imefanyika? Eh? Aya. Okay, sawa, nakuja saa hii. Okay. Mbilimbili. Hizi nguo uvue zote pamoja na zenye ziko kwa nyumba. Sawa sawa. Kila kitu nipate iko sawa. Vyombo uoshe. Hiyo kitchen nipate imepangwa vizuri. Nyumba uoshe ing'are kung'ara. Nikijiangalia hivi kwa tile najiona. Sawa sawa. Tunaelewana? Chakula nayo upike vizuri. Tunashikana? Mbilimbili makosa kidogo hivi. Kidogo tu hivi. Eh? Utalala polisi na wafungwa wenzako. Unanishika? Takataka wewe.
Sio msichana nilikuwa namuita kwa nini? Hizi mashida gani sasa ameanza kunipatia? Mtu tu kumwambia funga mdomo. Hawezi kufunga mdomo. Sasa ameniweka tena kwa shida hapa. Mtu hata siri yake kidogo tu hawezi weka.
Atakuwa sawa?
Eh, atakuwa sawa. Ndio.
Shida ilikuwa?
Niyo tu kutokunywa maji vile watoto tu.
Oh, Aki, I was so worried,
Yeah.
Hey, habari zenu mwalimu?
Aki. Poa sana Mama Tamara.
Hai, sasa daktari.
Nzuri.
Hey, ti. Sasa mama.
Poa.
Ko poa. Shinda ni nini haki? Hmm? My bibi. Ni nini shinda mwalimu?
Mi niliitwa nikiwa staff room na wanafunzi wengine, nikaambiwa ati amefaint wakiendea lunch. So nikashangaa sana, nikatafuta gari, tukamleta hapa hospitali aangaliwe because I was so worried.
Hey. Kai kufaint.
Eh, alifaint.
Daktari, shinda ni nini?
It's normal if one does not take a lot of water. Unajua unafaa kuwa umekunywa maji mingi ya kutosha.
Okay, ako sawa saa hii?
Yeah, she's stable.
Oh, ako sawa kabisa sasa.
Eh.
Oh my God. I was worried. Hebu kwanza hata nipigie babake juu hata yeye ameshtuka kidogo nikuje.
Okay. Tamara, kwa nini ukunywangi maji? Uko na chupa ya maji? Na mbona ukunywangi haki?
Kunaendanga aje? Tamara, you won't speak to me now. Lakini now that tumeambiwa na daktari shida ilikuwa kukosa kunywa maji, make sure uko unakunywa maji at least 8 glasses in a day.
Oh, hello, Baba Bati. Oh, ana shinda sana. Si kitu serious. Hana shinda vile, so usistuke. Okay. Sawa, acha narudi hivi nisikie vile nitaambiwa. Then nitakushow. Okay. Taiso, taiso. What's up, what's up? Hi baby. Uko aje? Nimekuhata mbaya. Uko poa lakini pia mi niko fiti. Ehe. Oh, wazi. Ah, hiyo ni poa. Mi niko. Of course, kawaida. Bad news ziko, good news, sijui gani gani wataka nianze nayo. Acha nianze na bad news. Imagine niko hosi. Nikuja kuona mtoto, nipigiwa na mwalimu. Yeye akaniambia mtoto hasikii vizuri. But nimepata ameangaliwa angaliwa, ako sawa. Yeah, so si kitu ati ya kushtuka sana. Although nilikuwa nimeshtuka wewe, nimekuja mbio. Ehe. Yeah, ni mambo tu na fruits, maji hivo. Yeah. So, ehe, hizo ndizo nataka kusikia sana kwenda huko. So good news, guess what? Guess what? Imagine nilimanage ku delete ile video. Wewe unacheza na nani? Sai haipo. Nilitoa kabisa saa hii huyu kijana anafanya kazi kama mtumwa. Mpaka saa hii nimemwacha hapo akifua manguo. Kazi yote na hakuna mshahara. Hakuna hata ng'o, hakuna kitu atakuwa anapata. Sasa saa hii freedom is sema back. Aki wewe. Ehe. Ehe. Wow. Unanifurahishianga hapo sasa. Ah, ni sawa basi. Sasa sijui kama by the way, naweza jipanga, naweza kupitia by the way juu hata niko na story. Niko na story ya hicho kijamaa nitakupea wewe goja. Utacheka wacha tu. Wacha nione kama nitamake nikupitie hivyo. Tutaongea. Sawa baby. Love you. Mwah. Bye.
Si ndio?
At least. So ako sawa saa hii eh?
Ako sawa kabisa.
Ehe.
So utaenda na yeye nyumbani umuobserve for the hiyo siku moja, ndio Monday mnaweza rudi shule.
Ehe.
So make sure amekula matunda Amekunywa maji ya kutosha, at least 8 glasses per day, na akule greens.
Oh, so atakuwa sawa kabisa.
Kabisa.
We, me I was worried. Lakini kama ako sawa, we thank God. Kwani Tamara, kwa nini mwapeangi fruits huku ama shida ni nini?
Tamara, unakulanga fruits thrice a week.
Hmm?
Hapana, mi sipendi fruits.
Kai, no, lazima sasa uzipende na maji ukunywe. Unakumbuka hata nyumbani nashindanga nikikuambia hivyo wakati uko nyumbani, kunywa maji, sawa? Hey, juu sasa shinda kama hizi sikuondokee. Sawa sawa. Sawa, twende sasa mama.
Otiso, nikuulize, wewe ulikuwa unaona unaweza enda wapi?
Yes, boss. Sikuwa naepa bosi.
Ulikuwa unaepa, ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa najipanga ndo nikuletee vitu zako.
Vitu kutoka ile siku ulichukua mali mpaka leo huku supply customer wangu hawajafikiwa na vitu zao.
Bosi, pole, naweza elezea.
Wacha kuniambia pole.
Bosi, naweza elezea.
Yes, nieleze.
Mzigo nilichukua na nikapelekea suppliers wangu.
Hawajafi. Ni mimi unakuja kudanganya ama uliwapelekea?
Hapana bosi.
Niambie kule ulipeleka.
Wakati nilichukua kuna watu waliniambush huko wakanianda wakachukua mzigo. Sasa bosi, ndo nilikuwa nataka kutafuta venye nitakuletea pesa yako kama refund.
Unajua kile huwa kinafanyika mtu akiingia katikati yangu na biashara yangu? Unajua kile huwa kinafanyika mtu akipoteza burungo zangu? Huwa kunafanyika nini?
Ndio bosi, unamueliminate.
Na mueliminate. Wewe ni mtu ama si mtu?
Mimi ni mtu.
Ah, very nice. Kwa hivyo solution tayari.
Lakini bosi, usini eliminate. Nisamee, naweza leta pesa yako.
Umenijibu swali langu. Mtu ukiingia katikati yangu na biashara, hebu nikuulize Mutiso. Unajua ni pesa ngapi nimetumia kutoka mahali hizo vitu zinatoka mpaka zinifikie?
Ni
Zikivuka boda, zikipita hiyo barabara yote, wewe unaona ni kismat. Uoni kuna kitu nimewekelea hapo? Ndio hizo vitu zikuje huko kote, iwe zitapotelea kwa mikono yako.
Hapana bosi, hazikupotelea. Naelezea venye kulienda, ndo nilikuwa nataka nikuoneshe venye nitakuletea pesa yako. Mali imepotea lakini pesa yako naweza kuletea bosi.
Hiyo miaka miwili tumefanya kazi na wewe. Hiyo unajua
Bosi, hata wewe unajua sijai kuangusha. Siku zote mimi nikisupply na kuleteaga profit. Mzae, mi sijai kuleta down.
siku zote saa hii haukuniletea. Saa hii kufanya nini?
Makosa ilifanyika.
Boss, ni deal na huyu.
Huyo kijana hata sitaki akufe haraka. Nataka tuanze na kidole, kucha mpaka dakika ya mwisho.
Okay.
Acha nichukue simu kwanza.
Ay, bro, usinimalize bro. Tumetoka. Chiki manze, chiki manze, hii ni mboka chiki.
Chill bro.
Niambie. Amerudi kwa hiyo kijana tena? Sasa huyu mwanamke anataka nini? Uniambia hata msichana alimuona. Sasa fanya hivi wewe. Si evidence yote uko nayo. Uko na CCTV, uko na hizo vitu zote niweke. Sawa sawa. Hapana, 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 hapana. Huwa nakwambia voucher is a patient band. Hii kazi sio ile huwa nataka mnifanyie. Hii ni nataka nitajifanyia mimi mwenyewe. Unanisikia? The only thing I want you to do is to save that information for me, that evidence. Niwekee tu. I know when to strike. Wewe wacha tu. The most important thing saa hii, ile kitu nataka unifanyie sana ya heshima. Keep track of all her movements. Akitoka hospitali, ukisikia anaenda shule, ukisikia anaenda mahali popote utasikia akienda, hata ikiwezekana ukisikia anaenda haja, nichukulie hiyo evidence, hiyo information. Hata akiinua mguu ainue mkono, nichukulie hiyo information. I want to know what is happening with her. Tunaelewana? Na sitaki mtu mwingine, sitaki muact.
Wewe endeleeni kucheza tu vile mnakacheza. Nikirudi nimalize hii shughuli, nitajua wote vile tutafanya. Sawa sawa. Anything else? Ah, mambo za shule na mtoto mimi najua. Niambie kitu ingine. Sawa, kama hakuna kitu ingine, stick to what I have asked you to do. Get the information of whatever she's doing. Just that. Na uniweke. Sawa, wacha nimalize hii shughuli na chapa hapa. Nikikuja tutajua namna gani. Sawa.
Mom, what are we doing back here?
Yes. Why?
I don't like this house. I like the other house better.
No, don't worry. It's a very long story. Sawa? But nyumba iko sawa, kila kitu iko sawa. Tutaongea, sawa? Yeah.
Hai, mambo. Hai.
Who is this black ugly man?
Unafanya nini hapa kwa mtoto wangu? Eh?
Nilikuwa nataka kumsalimia.
Unaona hii rangi kika yako?
Hapana.
Unataka kunirogea mtoto?
Nilikuwa nataka tu kumsalimia.
Juu kazi yako ni ulikuja hapa kusalimiana. Hebu enda ukafanya ile kazi ilikuleta hapa. Nonsense. Unataka kuroga mtoto wangu? Saa hii tu nimeingia. Nonsense.
Who's that guy?
He's our house boy.
From where?
Kazi ya babako hiyo.
Of everyone he could have picked.
Imagine.